Idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, nyumbani kwako hata kwamba hamna mtu, isalimie tu nafsi yako. Tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Umeingia nyumbani kwako shekhe, umefungua mlango, sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, ukiingia na dua namna hii umevuta sakina ndani ya nyumba, hata kama hamna mtu pale, ndio watu labda wako kwenye ndani huku, wewe salimia pale mwanzo. Kuna malaika tutembea nao, sio? Malaika wako upande wa kulia na upande wa kushoto. Wewe umetoa salamu, ile kutoa salamu tayari umevuta sakina na utulivu. Salamu si amani, tayari umeingiza. Lakini leo mtu unaingia nyumbani kwako kama vile unavyoenda kuiweka pikipiki kwenye sehemu ya kuihifadhi, kupaki, unaiweka paa au gari au baskeli, ndio unavyoiweka, ndio unavyoingia hivyo. Shekhe, unapoingia namna ile, sheitani yuko nyuma yako. Usipoingia na dua, yeye anawaambia watoto wale wafuasi wake, jamani, hapa leo huyu kaingia bila ya dua, tushapata sehemu ya kupumzikia. Unaingia nao. Ndio maana ukifika tu unaanza kuona jambo dogo wewe umeelezwa, unaanza kufanya nini? Kupaniki. Umeme umeisha. Ah, umeme umetia juzi tu. Shekhe, kwani wao wanaufanya nini? Wao wanaupeleka wao. Umeambiwa tu umeme umeisha. Ikiwa mtu umeingia na adhkari zako, kheri inshallah, basi ngojea kidogo tufanye taratibu, umeme tuuweke. Lakini ikiwa hakuna dhikri, shekhe, shetani pale pale anachochea, umeisha, hawa wamefanya mambo yao, wamefanya hivi, unapaniki, unaleta vurugu. Unachoelezwa wewe ni moto wenye kuwaka. Sasa mtu imefika wakati wa kula, imesogezwa maida ya chakula, ile kesi ya umeme bado imekukaa kichwani, yule bwana, yule shetani bado hajaondoka, anakuondolea dhikri ya Mwenyezi Mungu, kutaja chakula pale, kusema bismillah. Anakaa, hujasema bismillah, unaanza kutia naye riski, unakula naye, anaambia jamani, tumepata chakula tena, njoo. Umetoka pale umeingia chumbani, huna dhikri wewe, na dhikri nyepesi tu ambayo kusema usihifadhi. Leo tunasema vichwa vya watu vimekuwa na mambo mengi, watu hawawezi kuhifadhi kila kitu. Basi jitahidi jambo lolote ambalo kwamba walifanya, sema nini? Bismillah, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila jambo ambalo kwamba limeanzwa na bila bismillah fa huwa abtar. Abtar maana yake nini? Maqtu'u arrahma, limekatika, maqtu'u albaraka, limekatika baraka. Wanasema wanaochuoni, wa in tamma hissan, japo kwamba lile jambo unaweza ukasema litakamilia, waliona limekamilika kimuonekano, lakini halijakamilika kimaana. Kwa uweza ukalifanyisha jambo bila ya bismillah, ukafanikiwa na ukalifanya lile jambo, umekwenda kwani sikufanya hivi, kufungua mlango tu kuna haja ya bismillah nini? Umefungua ule mlango bila bismillah, umekamilika katika kufungua kwako, lakini kule kufunguka kumekamilika tu kimjengo kwamba umekamilika, lakini kimaana hakujakamilika, kwamba baraka hamna. Lau kama ungesema bismillah ungepata kukamilika kimjengo, mlango umefunguka na baraka ikawa imo ndani yake. Sasa hata ukiingia nyumbani kwako unasema, unasalimia, unatoa salamu.